Mheshimiwa Spika, mimi nimesoma pia chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Mimi sidhani kama kuna audio sauti ya Mwalimu Nyerere ambayo imehifadhiwa pale tangu amekuwa kiongozi mpaka anang'atuka sijasikiliza. Kwa sababu pale chuoni kuna library. Lakini zile sauti wamezihifadhi katika mashine za zamani. Kwa hiyo unaweka headphone unasikiliza. Tangu huko mwalimu anaanza harakati za kutembea, sauti zake zote ziko pale. Lakini kupitia hii sheria hii sasa na wizara wanaweza kuzibadilisha zile, kuzipeka kwenye CD, kuzipeka kwenye flash, wakagawa kwa media mbalimbali na vijana wetu wakaweza kuzipata. Mheshimiwa Spika, nitaka kuzungumza leo katika dunia hii ya utandawazi. Mheshimiwa Spika, wewe uko busy hapa, lakini aidha jioni au muda wowote ungetaka kusikia habari za nchi yetu za msingi, ukipitia TBC ambayo imewekezwa vizuri unaweza kuzisikiliza. Na kwenye kamati mimi nilitoa mawazo Mheshimiwa Spika, nikafikiria TBC iende mbali zaidi, ikibidi habari za msingi za siku izitengeneze na hata kuziuza kwenye media nyingine. Kwa sababu leo Mheshimiwa Spika, nikuambie, unaweza kufungua media fulani kwa kuta habari za siku ya leo, kuna habari zimetokea bungeni au Mheshimiwa Spika kafanya Mbeya ama rais wetu ama rais wa Zanzibar, kwao sio kipaumbele. Kwao kipaumbele ni mambo mengine katika ubinafsishaji wa private sector. Unafungua mitandao ya kijamii, yule mwenye media anakata kipande kina interest, mimi nikikosea hapa, kile kinachomhusu yeye tu anakikata. Kwa hiyo tukawa tumependekeza, japokuwa wataalamu na wadau walivyokuja walisema jambo hilo ni ngumu sana, na bado naiweka kwenye meza ya viongozi wetu na mawaziri na watu wa TBC. Ikibidi wahariri wetu wa vyombo vya private na serikali wao wanakubaliana kwa siku kama ni habari 10, habari 5, warushe habari zao. Media private zirushe habari zao, hatuzizuii, lakini kuwe na habari za taifa kama baadhi ya nchi nyingine zinazofanya. Mimi nitajua saa 2 asubuhi ama saa 7 mchana ama saa 2 usiku, nikitaka kujua nchi yangu leo imefanya nini, nitafungua habari hizo. Na katika sheria ningejua ingewekwa, labda ingesaidia kwamba anzisha media yako, rusha habari zako za Kilombero, rusha habari zako za Kichaga, za Kipare, za Kihindi, za Kimasai, lakini sharti katika media yako utarusha habari kwa dakika 5 ya taifa letu. Sasa wanasema oh, ikikosewa itakuwa na adhabu, itakuwa na namna gani? Je, mhariri wa TBC tutamwamini vipi? Basi wahariri hao wawe na bodi yao, Mheshimiwa Spika, wakae wakubaliane jioni saa 2 usiku kila media itarusha kwa dakika 5 habari kama hizi, kwamba tutakuwa na habari 10 au 20 za nchi yetu. Nikijua leo kuna mafuriko sehemu, leo kuna matrekta yamegawiwa, leo kwenye kilimo tuna hiki, itatusaidia sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa napendekeza kwamba hili ni jambo la msingi sana, tukiendelea nalo katika dunia hii ya utandawazi, kila media inazalishwa na interest zake. Na sisi vijana sasa hivi Mheshimiwa Spika, tunafungua tu Instagram, unakutana pale na kaka zangu wakina Maulidi Kitenge, wanafanya kazi nzuri. Ukishashika pale umemaliza, umeshapata habari zote, unafikiri kwamba umemaliza jambo hili.